Alipoelezewa maneno mazito na mama yake,
Mwanangu Matatizo, soma kwa bidii. Kama unavyoona familia yetu inahitaji nguzo imara, nawe ndiyo baba ndiyo mama ninayekutegemea.
Matatizo alikuwa na bidii za mchwa kujenga kwa mate.
Aliyachukua maneno ya mama yake na kuyaweka akilini. Alitia bidii sana katika masomo yake, lakini alipata swahiba.
Naam, alipata swahiba waliofichana siri kama kata na mtungi. Ndipo alipoamua kubadili tabia kuwa kimumunye kuharibikia ukubwani. Mwendaliwa alisikika akisema,
Oya Matatizo mwanangu, yani ukitaka ushike vizuri katika masomo unapiga ganja kwanza.
maneno yale aliyasadiki Falao maneno ya Rabana. Naam, aliamua kumtoroka mamawe kwenda mjini eti kutafuta kazi.
Matatizo alipofika mjini alitafuta fanya kazi za dharubu sana. Kubeba soga ni yeye, kuzoa kinyesi ni yeye. Hakupata kazi ya kueleweka, manake alikimbia masomo yake.
Naam, Matatizo alifanya kazi za supu na kutumia pato lake lote bila kumjali hata mpenziwe.
Alikuwa akijibamba tu katika starehe na wenzake, huku akila debe.
Mara akionekana vilabuni akilewa eti kudai kuondoa mawazo.
Nataka kulewa, ninataka kulewa, nataka kulewa, kisha nenda magilasi, nataka kulewa, nataka kulewa.
Lewa, lewa, nataka Naam, mihadarati ilimganda mwilini kama kupe, ikamsababishia kupata virusi vya ukimwi kwa njia ya sindano.
Matatizo alianza kupata unyonge, akakonda na kukondeana, lakini hakufa moyo. Huko alipata mstiri, akamwonea huruma Matatizo, akamchukua na akampeleka katika vituo vya afya kupata ushauri na saa.
Naam, basi kwa hali yake ile ya kupata ugonjwa ilimfanya Matatizo atorokwe na watu wake wa mbali na wa karibu, na kumbaki Matatizo kuwa peke yake.
Msinitenge ndugu zangu, msinitenge, msinitenge rafiki zangu, msinitenge. Siku ikifika ikibidi mkanizike kwenye makazi mapya, nipelekeni nipumzike, nimechoka. Msinitenge ndugu zangu, msinitenge, msinitenge rafiki zangu, msinitenge.
Ndugu zangu,
Siku ikifika ikibidi mkanizike kwenye makazi mapya, nipelekeni nipumzike, nimechoka.
kwenye makazi mapya. Naam, ama kweli hawakukosea wazee wa zama kongwe za mawe waliposema Rabuka mwachi mja wake. Matatizo alipata msamaria mwema na kumpeleka zahanati iliyokuwa karibu. Matatizo wa sasa si yule unayemjua, kwani Matatizo wa sasa alifuata ushauri kama alivyoambiwa na daktari. Alitumia dawa zake na alifanya mazoezi na alifanya kila kitu alichoambiwa na daktari. Matatizo wa sasa ametononoka
Amenona.
hadi kupasuka. Wajukuu zangu, siwe kama Matatizo. Asante.
Haya, hiyo ndiyo Matatizo aliyomfika baada ya kukeuka maneno ya wazazi wake, lakini pia alishika mstari baadaye na akajikubali hali yake na akaendeleza gurudumu kuhamasisha wengine, wengine na wengine.